Ndiyo, amani iwe nawe mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa Amare Media. Ni tetesi za soka barani Ulaya leo Jumatano ya tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2022. Messi, Botman, Dembele, Lewandowski, Timber, Pogba, Dennis ndio wanaotuweka kwenye headlines siku ya leo. Arsenal ambao wamekuwa wakihusishwa na mshambuliaji mwenye umri wa miaka 25 na Brazil Gabriel Jesus watapatia kipaumbele kusaini mkataba na mshambuliaji msimu huu wakati watakapowekeza pesa nyingi katika kuimarisha kikosi chao hata kama watashindwa kufuzu Champions League. Kiungo wakati wa Manchester City na Uskochi Caroline Weir mwenye umri wa miaka 26 anakaribia kuhamia Real Madrid kwa uhamisho huru msimu huu. Barcelona wameamua kumwacha mlinzi Mfaransa Samuel Umtiti aondoke mwishoni mwa msimu huu huku wakiwa na matumaini kuwa meneja wa Arsenal Mikel Arteta atamtaka tena kijana huyo mwenye umri wa miaka 28. Barcelona wako tayari kuweka bajeti ya euro 35 milioni kusaini mkataba na mshambuliaji wa Poland Robert Lewandowski mwenye umri wa miaka 33 kutoka klabu ya Bayern Munich na inaweza kumtoa mshambuliaji wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 28 Memphis Depay kama sehemu ya mkataba. Mshambuliaji wa Argentina Lionel Messi atajiunga na ligi kubwa ya soka upande wa Inter Miami katika mwaka wa 2023 wakati mkataba wake wa miaka miwili katika Paris Saint-Germain utakapomalizika. Wakala wa Messi amekanusha kuwa atahamia Inter Miami na wanasema bado hajaamua ni nini cha kufanya baada ya mkataba wake kukamilika hapo PSG. Juventus wamempatia ofa kiungo wakati Mfaransa Paul Pogba ambaye atakuwa tayari kwa uhamisho huru wakati mkataba wake na Manchester United utakapofika ukomo wa ukingoni msimu huu. Mkataba wa thamani ya miaka na malipo ya pound 6.3 milioni ya mwaka. Kiungo wa kati nyuma wa Uholanzi Matthijs de Ligt mwenye umri wa miaka 22 anakaribia kusaini mkataba mpya utakaomwezesha kucheza katika kikosi cha Juventus 2026. Winga wa Argentina, winga Angel Di Maria mwenye umri wa miaka 34 kwa sasa amekubali mkataba wa mwaka mmoja na Juventus na atajiunga na klabu hiyo ya Serie A wakati mkataba wake katika Paris Saint-Germain utakapokamilika, nadhani ni msimu huu. Manchester United wamewasiliana na kiungo wakati wa nyuma wa klabu ya Ufaransa na Lille Sven Botman huku wakijaribu kuipiku AC Milan kusaini mkataba na kijana huyo Mholanzi mwenye umri wa miaka 22. Mlinzi wa Ajax Jurrien Timber pia wanamlenga mchezaji huyo Manchester United kwa mazungumzo yanayoaminiwa kufanyika baina ya klabu mbili kwa ajili ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Uholanzi mwenye umri wa miaka si mingi, miaka 20. Rais wa Barcelona Joan Laporta anasema klabu hiyo imemtoa mshambuliaji Mfaransa Ousmane Dembele mkataba mpya, lakini anaamini mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 anashawishiwa na klabu nyingine ambazo anaziangalia kama bora zaidi kuliko Barcelona. West Ham ina nia ya kusaini mkataba na mshambuliaji Mnigeria mwenye umri wa miaka 24 Emmanuel Dennis kutoka Watford ambaye alishushwa daraja kutoka Premier League. Meneja Jose Mourinho anataka kumleta katika kikosi hicho kiungo wa kati mwenye umri wa miaka 33 Nemanja Matic katika klabu ya Italia, huku Mserbia huyo akiwa tayari kwa uhamisho huru wakati mkataba wake katika Manchester United utakapomalizika. Kiungo wa safu ya kati nyuma wa England James Tarkowski ataondoka katika Burnley wakati mkataba nao utakapoisha ni msimu huu, na Newcastle United wanataka sana kusaini mkataba na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29. Asanteni kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media. Karibuni wakati mwingine, na tunawaomba msubscribe, like na comment. Asanteni.